Bana, klabu ya Dar es Salaam Young African leo itatua tena dimbani kuikabili KMKM. Tunafahamu kwamba Dar es Salaam Young African ni mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi, na kwa hiyo leo watahitaji pointi moja tu ili kuendelea na mashindano haya, huku KMKM wakihitaji pointi tatu ili kuendelea na mashindano haya. E bana, ni Yanga ama KMKM leo, lakini tunafahamu kwamba kikosi cha Dar es Salaam Young African kwa sasa kinazidi kuimarika, na kama kawaida leo golini ataanza Msheri, ni golikipa ambaye mpaka sasa hivi hajaruhusu goli hata moja, akiwa na uzi wa Dar es Salaam Young African, akiwa amecheza mechi mbili na ana clean sheet mbili. E bana, kulia ataenda Paul Godfrey, kushoto atakuwa Yasin Mustafa, lakini pia mabeki wa katikati atakuwa ni Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Midfielder kutakuwa na Zawadi Mauya, Sure Boy, lakini pia Feitoto pamoja na Kaseke. Tunafahamu kwamba Deus Kaseke amekuwa kama vile anapishana pishana hivi na Dennis Nkane ambaye yeye atakuwa kama namba 10, lakini pia e bana, kwa upande wa katikati hapa nikiwa nazungumzia midfield kutakuwa na Zawadi Mauya, lakini pia bila kumsahau Sure Boy, na huku pembeni kukiwa na Deus Kaseke pamoja na Dennis Nkane ambao watakuwa wanapishana pishana kama kawaida yao, lakini pia namba 10 atakuwa mtu mzima, hapa namzungumzia Fei Salum Toto. E bana, Faisal atakuwepo namba 10, huku na namba 9 atakuwa ni Makambo. Kwa hiyo kikosi cha Dar es Salaam Young African kimekamilika na tunafahamu kwamba wanahitaji pointi moja muhimu kwa ajili ya kuendelea na mashindano hayo, lakini tukumbuke kwamba KMKM ni moja kati ya klabu nzuri sana ya kule visiwani Zanzibar. E bana, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young African? Drop comment yako kwenye comment section kuhusiana na issue hii hapa, gonga like kwenye video na subscribe channel kama bado, utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Bye bye.